إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي في الله، tuliweza kwenye iftitah ya jilsa hizi tumezungumzia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kwa mwenye kuenda kutekeleza ibada ya hajj au umra aweze kujiandaa nayo kabla hajaingia kwenye safari. Leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia sifa au anwa za ibada ya haji kwa ufupi, kisha tutarudi kwa adabu za yule mwenye kuanza safari ya umra, kwa sababu tukiendelea hivi ndipo tutaweza kumalizia lengo au sifa ya umra. Kinyume tukianza kuzungumzia adabu kisha tuingie kwenye anwa za ibada ya haji. Ibada hii ambayo ni ruknun alkhamis min arkani alislam imegawanyika sehemu tatu, na nitajitahidi kuonesha au kutumia uslub ambayo itakuwa ni khafif basit, nyepesi, na nikizungumzia kwa utaratibu biidhnillah alkarim. Ibada ya haji imegawanyika anwaa tatu, anwa an-nusuku thalath, ambazo ibada ya kwanza ni ibada yajulikana kwa ifrad. Kuna ifrad. Ibada ya pili au nauu ya pili ni qiran, na ibada au nauu ya tatu ni tamattu. Na itakuwa funzo zaidi litalemea au fundisho zaidi kwenye masala au ya ibada ya tamattu, ila hakuna ubaya ikiwa tutagusia kidogo kuelezea ni ifradi ni nini na qiran ni ipi. Ifradi ni ibada ambayo sifa yake kama inavyofuatia. Yule mwenye kuenda kutekeleza ibada ya haji anapokuwa tayari ashatoka nyumbani na amefika kwenye miqat, ile sehemu ya kuharimia, na akawa ni mwenye kuvaa vazi la haj, ikiwa ni mwanamume ni rida wa izar, kikoi na shuka abyadaini ambazo ni nyeupe. Kisha akishavaa vazi kama lile, huwa anatia nia ndani ya moyo na kuidhihirisha au kuilanisha ile nusuk aliyokwenda kufanya. Maana yake baadhi ya watu wanasema wakijaribu kutetea suala la kutamka nia, wanasema ikiwa kutamka nia ni bid'a, mbona kwenye hija watu wanatamka? Asema Sheikh Abdul Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala kwenye manasik al-haji, asema ya kwamba mtu anapotamka ile ibada si kwamba anatamka nia, bal anadhihirisha kile alichofanya nini, Alichonuia, lakini nia tayari ashafungamani, ashaitia kwenye moyo wake, kwa sababu an-nia mahalluha fil qalbi. Wazi. Kwa hivyo huku kutangaza au kudhihirisha ile nia, yule anapokuwa tayari ashavaa vazi la ihram na yuko kwenye miqat, na zitakuja mawaqit, na mawaqiti, kuna mawaqit kwa aina mbili, mawaqitu zamania na mawaqit za makania. Mawaqiti zamania ni zile nyakati za kwenda kutekeleza ibada ya haji kuanzia mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Hizi ndizo mafuqaha au maulama huzita mawaqit azamania, kwa sababu hizi ndio nyakati watu hujiandaa kwenda kutekeleza ile ibada ya haji. Ama mawaqitu almakania ni zile sehemu ambazo zilizowekewa kwa mwenye kupita, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada al-umrata wal hajj. Hizo miqat za makania ni za yule ambaye kwa yule mwenye kuishi sehemu ile au atakayepita njia. Hunna lahunna waliman ata alayhinna au waliman marra alayhinna, kwa yule anayekusudia kwenda kufanya nini? Kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra, min ghairi ahlihinna. Wazi. Kisha katika riwaya nyingine inasema amma ahlu Makka, watu wa Makka wao watakuwa ni wenye kuharimia wapi? Ni Makka, fi Makka. Wazi. Kwa hivyo miqati kama hizi ambazo zajulikana, miqat ya ahlul Madina na yule mwenye kupitia Madina ni miqat ya Dhul Hulaifa, Abyar Ali, na miqati ya watu wa Yamani inajulikana ya Lamlam, na yeyote mwenye kupita ile miqat ya ahlul Yaman. Na kuna miqati ya ahlul Sham ambayo yajulikana Al-Juhfa. Na miqati ya ahli Taif na watu wa Najdi ambayo yajulikana Qarnul Manazil, sah Sheikh? Naam, Qarnu al-Manazil. Naam, na miqati ya ahli al-Iraq Dhat Irqi. Hizi ndizo mawaqit almakania, zile mikati ambazo ukipita sehemu ile wewe unaikusudia ibada ya haji au ibada ya umra, watakiwa unuie pale. Hakuna ubaya ikiwa utavaa vazi lako kule ulikotoka. Mathalan, mara nyingi kwa wenye kuenda ibada ya haji, naam, kwa mutamatti mathalan au almuhimu anayetoka mbali, huwa wanaambiwa haramie kwenye nini? Kwenye ndege. Wazi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni airport, ikiwa ni nyumbani, ukavaa vazi la ihram, lakini haimaanishi ukivaa vazi la ihram tayari ushaanza ibada nini? Ya haji. Hapana, mpaka utakapofika kwenye miqat unuie, kisha uanze nini? Talbia. Sasa pale kwa yule ambaye ni mufrid au ifrad, yule mufrid yeye atasema labbaik allahumma hajjan, labbaik allahumma hajja, kwa sababu yule anaenda kutekeleza ibada ya nini? Ikiitwa ifrad ni moja, mufrad, yani ibada ya haji tu peke yake, haina umra ndani yake. Na yule ambaye anayefanya ifrad, kwa hivyo ukishatia dhihirisha nia hii, utakontinu na ibada au na talbia, kuleta talbia mpaka utakapofika Maka, na ukiingia kwenye Masjid al-Haram, naam, uweke bega lako, yani ile ihramu yako utadhihirisha bega lako la kulia, wazi. Kisha uanze na ibada ya nini? Ibada ya tawafu. Ukishafanya tawafu ambayo ni tawafu al-qudum, naam, unaweza ukafanya nini? Ukafanya na sa'i baina Safa na Marwa, tawafu al-qudum mara 7, kisha ukafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema yajuzu an tuakhiraha, waweza ukaichelewesha ile nini, ile sa'i, kwa sababu ile sa'i ni sa'i ya haji. Bimaana siku ya Idi hautokwenda kufanya tawafu, yani ukifanya tawafu lifadha hakuna tena nini, hakuna tena sa'i ikiwa umefanya ulipoingia.
Ama ikiwa umeiakhirisha itakuwa bado wadaiwa, lazima ufanye nini? Ufanye ile sa'i. Taib, kisha wewe ukishafanya tawaf, umefanya na sa'i, kwa yule ambaye ni mwenye kufanya ifrad anabaki kwenye vazi la ihram, anabaki kwenye vazi la ihram mpaka ile yaumu tarwiya. Uingiendelee tena na ibada nini, uende zako Mina mpaka utoke Arafa muje Muzdalifa, wazi ukirusha mawe na ukinyoa ndo unaruhusa kufanya nini, ya kuvua ile ihram, au ukirusha mawe na kunyoa na ukafanya ile tawafu ya ifadha. Wazi, maana ukishafanya tawafu ifadha hiyo inajulikana tahalluli athani au tahallul akbar, kwa sababu ukishavua, ukishakuwa umenyoa na umechinja na umerusha mawe, yote yajuzu kwako wewe kwa haji kuyafanya illa aljimaa, kumwingilia mtu mkewe. Wazi. Lakini ikiwa ushafanya tawafu ifadha, naam, basi utaruhusiwa yote hata nini, hata jimaa. Kisha zilizobaki ni zile siku za kulala wapi? Za kulala Mina, mabit bi Mina, zile siku tatu. Alhasil, hii ndio kwa ufupi ndio sifa ya nini, sifa ya ifrad. Na yule mufrid la yushtaratu alayhi aldhabhi, yani hashurutishi kufanya nini, kuchinja. Hakuna hadi atakayoitoa wala hakuna saumu atakayofanya nini, atakayofunga kwa yule ambaye anayefanya ifrad. Yani zile siku tatu kwenye haji na saba, ile itakuja kwa sifa ya tatu ya qismu ya haji. Tayib, sifa au nau'u ya pili ya haji ni nau'u ya nini? Ya qiran. Qiran hii ni kama vile vile ni kama ifrad, yani zafanana ile sifa yake, ila zinakhtalifiana kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, yani tukisema zafanana, bimaana yule haj akishafika miqati na amevaa ihram, naam, tofauti hapa atasema labbaik allahumma hajjan wa umra la riaa wala sum'a. Labbaik allahumma, badala yule wa kwanza kusema labbaik allahumma hajjan peke yake, huyu atasema labbaik allahumma hajjan wa umratan la riaa wala sum'a. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Kisha ibada ni vile vile, aleta talbia, naam, waweza kusoma Qur'ani, ukaleta adhkar zako. Ukifika Makka ufanye nini? Ufanye tawafu alqudum, naam, na ufanye sa'i ambayo ile sa'i ni sa'i ya haji. Kisha utabaki na zile nini? Na zile nguo zako. Tofauti ya pili baada ya ile kudhihirisha nia ni kwamba wewe watakiwa yule qarin achinje, na baadhi ya ahli ilmi wanasema yushtaratu kwa yule qarin awe liman saqa alhadi, kama alivyosema Sheikh Abdul Muhsin, yani yashurutisha awe amebeba nini? Amebeba mnyama. Yani wakati watu wakiwa wanakuja haji kule ulikotoka, kama Mtume alayhi salatu wassalam alivyotoka Madina amebeba nini? Mnyama. Ndo kama alivyosema law istaqbaltu min al-amri mastadbartu lama suqtu al-hadi, lau ningelikuwa najua yale niliyokuja kuyafahamu baadaye singebeba nini? Singebeba mnyama. Ndo akawaambia wale ambao waliokuja na wanyama, yani kutaka wale kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja nam kwa ajili ya Allah kwa al-Kaaba, wazi liman saqa al-hadi, basi mtu kama yule ambaye hakubeba, Mtume akiwaambia basi fanyeni tahalluli yenu, bimaana fanyeni haji yenu, ibadilisheni, mfanye nini? Tamattu. Wazi. Kwa hivyo yushtar, ndo hapo maulama wanasema yushtarat ya kwamba mtu awe amekuja na mnyama au uwe utachinja mnyama, bimaana utamnunua kule kule kisha uchinje. Hii ndio tofauti iliyoko baina ya qarin na mufrid, kwamba qarin kwenye lafdhi yake ya kudhihirisha ile ibada labbaik allahumma hajjan wa umra, pili lazima afanye nini? Ni lazima achinje. Tayib, kisha atabaki vile vile kwa nguo zake za ihram, wala hatotia manukato, hatokata kucha. Naam, yani anabaki kama kwamba bado yuko kwenye nini?
Yeye yuko haji, yani tayari yuko kwenye ihram. Yale mambo ambayo kwamba alikatazwa kuyafanya kuanzia avae libas al-ihram wawe, basi ataendelea nayo, hawefai kumgusa mkewe kwa shahwa wala kumwingilia. Wazi. Tayib, sasa nauu ya tatu ni nauu ya tamattu, na hii ndiyo ibada ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliwaamrisha masahaba wafanye nini? Waifanye, hasa wale ambao hawakubeba wanyama zile hadi, hawakuwa na uwezo wale. Na hii ndiyo Allah kadhalika subhanahu wa ta'ala nam aliyoidhihirisha, faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi. Lidhalika ahlul ilm wanasema hii ndiyo haji bora, haji ya tamattu. Wazi, haji ya tamattu. Tayib, sasa tamattu, na hii ndiyo hija ambayo wingi wetu ambao hutoka nje huwa tafanya haji kama hii, kwa sababu wenye kufanya ifrad na qiran wengi wao ni watu wako ndani sehemu pale karibu, mtu anakusubiza kasubiri mpaka siku ya ngapi? Ile siku ya 8, tarehe 8 ndo akashuka Makka. Lakini wewe uende pengine mwezi 2 ya Dhulhijja au mwezi 3, ubaki na ihramu mpaka, na la shaka kwako wewe inakuwa nini? Inakuwa ni uzito wawe. Kwa hivyo tamattu ni vipi? Tamattu ambayo ni yule haji anapokuwa tayari amefika kwenye miqat na kuvaa ihramu yake. Sitaki kuonesha sana masala ya ihram kwa sababu yatakuja katika zile sifa za ihram. Wazi, ile ihramu yake yule haji anaharimia akisema labbaik allahumma, labbaik allahumma umran la riaa wala suma, au labbaik allahumma hajjatan wa umra, au labbaik allahumma umratan wa hajj umratan mutamatti'an ila alhajj. Yani unaweza ukasema ya kwamba labbaik allahumma umra mutamatti'an ila alhajj, au useme labbaik allahumma umratan la riaa wala suma. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaenda kufanya umra mustaqilla, yani unakwenda baada ya kushadhihirisha nia yako na umeondoka miqati na talbia, ukifika Makka unafanya umra, unatufu al-Kaaba na unasai baina Safa wal Marwa, unanyoa ikiwa nywele zako zaota haraka, ikiwa zachelewa kuota utafanya nini? Utapunguza wale. Kisha unakuwa wewe ni kama mtu ambaye ushamaliza, huna deni yani. Utavua nguo zako, utavaa zile nguo zako za kawaida, na zile nguo zako za kawaida utavaa, utatia manukato. Ikiwa uko na ahali yako pia ukimtamani unaweza ustarehe naye mpaka ile mwezi ngapi? Mwezi 8 ndo unaanza tena nia nyingine ya nini? Ya haji. Lakini huyu mutamatti ndio huyo anashurutishiwa afanye nini? Awe ni mwenye kuchinja. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi waman lam yajid fasiyami thalathati ayamin fi al hajj wa sab'atun idha raja'tum tilka asharatun kamila. Yule ambaye ana uwezo, ambaye amefanya tamattu umra kwenda haji, naam, famastaysara min alhadi, yani atachinja yule mnyama ambaye Allah kwake yeye amemfanyia ni mwepesi. Ikiwa hana uwezo basi afanye nini? Atafunga. Fasiyami thalathati ayamin fil hajj, atafunga siku 3, naam, akiwa kwenye mji ya hija bimaana Makka. Kisha atakuja malizia ngapi? 7 akisharegea nyumbani. Naam, tilka asharatun kamila, hizo ni siku 10 zilizokamilika. Kwa hivyo huyu ndiye mutamatti. Kisha siku ya 8 ataharimia hajj, labbaik allahumma hajja, naam, avae nini? Ihramu yake, na atakwenda Mina, atalala Mina asubuhi baada tului shamsi, aondoke waende wapi? Arafa yaumu tasi, kisha warudi Mash'ar al-Haram Muzdalifa, naam, waje walale Muzdalifa asubuhi baada ya jua lishatokezea, waende wakarushe nini? Wakarushe mawe, naam, achinje mnyama wake, anyoe, aende akafanye tawafu al-ifadha, atuf al-Kaaba, na akishatufu afanye nini? Sa'i baina Safa wal Marwa, vile vile kama alivyofanya kwenye umra. Sasa huyu anakuwa amefanya tahallul akbar.
Tahallul akbar. Tumesema tahallul ndogo, yani maana ya tahallul ni kana kwamba wewe ulikuwa umetiwa nini? Umetiwa kufuli baada ya kuharimia. Sasa ikiwa tayari usharusha mawe na ushanyoa na umechinja ukanyoa, wewe unakuwa umefungua ufunguo mmoja mathalan, na bimaana yote yale ambayo ulikuwa umekatazwa kuyafanya na tutazungumzia biidhnillah, waruhusiwa kufanya ila jambo moja, an-nisa, wanawake. Na wanawake vile vile wataruhusiwa kila kitu ila nini? Ila mumewe. Kisha ukishafanya tawaf al-ifadha, umefanya tawaf ile mara saba, ukafanya na sa'i, sasa umefungua ufunguo wangapi? Wa pili, inaitwa at-tahallul al-akbar. Sasa wewe utavaa nguo zako za kawaida na mwanamume utatia manukato yako kama kawaida, na una ruhusa ya kuenda kulala na mkewe au kustarehe na mkewe, na mke vile vile. Ila mwanamke masala ya manukato ni masala ambayo yajulikana kwamba hafai kutia manukato kutoka mbele za watu wa ajanib au nje, ila ndani ya nyumba ni jambo ambalo ni mubah kwa kumtilia mumewe. Naam, alhasil hivi ndizo sifa za nini? Sifa za ibada ya haji, anwaa an-nusuk thalath, ambayo nau ya kwanza ni ifrad, na nau ya pili ni qiran, na nau ya tatu nini? Ni tamattu. Tayib. Sasa kuna baadhi ya mwongozo ambao kwa yule ambaye anayekwenda kufanya ibada ya haji au tuseme ibada ya umra, bimaana huyu anatoka kwenda kufanya tamattu, kwa sababu kama tulivyosema ndio ibada sisi mara nyingi tuifanya kulingana na ule wepesi. Tayib. Baadhi ya adabu za safari kwa yule ambaye anaenda kufanya ibada ya umra. Kwanza kabisa ni ikhlas. Ikhlas ndilo jambo ambalo kubwa kwenye ibada yoyote. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote ambaye anayetaraji kukutana na Mola wake, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, afanye amali njema. Amali njema ni ile ambayo ameifanya kwa ajili ya Allah. Amali njema ni ile ameifanya kama alivyofanya Mtume au alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana amal hata iwe ni amal salih, kwanza iwe kwa lillah, iwe kwa lillah. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinu al-khalis. Utakase ibada yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, amali njema ni iwe muwafiqan lisunna, iwafikiane na vile Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyofanya. Kwa hivyo ibada yako yoyote unayoifanya, ya Abdallah, ya amatallah, jitahidi na upiganie uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema mmoja wa salafu saleh, sikuwa na jihadi ambayo ni nzito kwangu mimi au jambo ambalo ni zito kwangu mimi kulipigania kuliko nini? Min mujahadati nafsi, kuliko kupigania nafsi yangu na kupambana na nafsi yangu ili ibada ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe unayekwenda kufanya ibada ya umra, umra yako hii uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anamuomba Allah, Allahumma hajjatan la riaa wala suma. Ya Allah, mimi naenda kufanya hija ambayo haina nini? Haina riaa. Riaa ni kutaka kuonekana, ndio maana riaa, min raa yara. Wewe wafanya kitu ili uonekane. Wala suma, suma ni kutaka kufanya nini? Kusikika. Unaweza ukafanya jambo ambalo halikuonekana au hukuonekana, lakini walisema kusudi ili watu wasikie. Umefanya jambo lako hakuna aliyejua, lakini hukufurahikia kwa nini watu hawakujua, ukaanza kukaa kutangaza, wajua mimi yule ndo nimemsaidia, yule mimi ndo nimempa. Sasa umefanya usikike au umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pigania sana ibada yako iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, jitahidi umra. Unapokwenda kufanya umra iwe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya ni katika mambo ambayo ni muhimu sana. Lidhalika watu wenye uwezo, baadhi ya wenye hikma wanasema haipendezi mtu awe na uwezo miaka miwili au mitatu asiende kufanya nini? Asiende umra. Yani wewe Allah amekuwafanyia tausia wasaa kwenye mali yako, kwa nini wewe uweze kupanga safari ndefu za honeymoon, uenda si wapi wapi, uenda kula honeymoon na familia, si uende zako umra? Nenda honeymoon yako kaifanya Makka na Madina, haikatazwi. Kaa kwenye 5 star, kwenye 10 star, kwenye nini, alhamdulillah Allah amekufanya tausia. Lakini badala wewe kupanga wengine mpaka wenda Imarati, sijui mtu atakwenda wapi, kisha unapata nini? Ni mapambo tu ya kilimwengu. Alhasil, kwa yule mwenye uwezo ajitahidi kuenda umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya umra, man i'tamara fi Ramadhan au al-umratu fi Ramadhan ka al-hajj ma'i, yule ambaye aliyefanya umra ndani ya Ramadhani ni kama mtu aliyehiji na Mtume sallallahu alayhi wasallam. La shaka wewe hapo ulipo watamani ya kwamba hija yako uwe lau maskini ungelikuwa umepata chance siku moja tukahiji na Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa unaambiwa ya kwamba mwenye kufanya umra Ramadhan anaandikiwa ajri au ni kana kwamba aliyehiji na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, wale waliohiji na Mtume wenyewe radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kadhalika katika mambo ambayo ni muhimu miongoni mwa adabu, yule anayekwenda safari ya umra ama haji ajitahidi kabla ya kuenda, kama hivi tulivyokaa leo, ukae kwenye vikao vya kusoma, yani utake kujua ile ibada ambayo unaenda kuifanya. Mwanadamu Muislamu atakiwa awe tofauti ya wanasara na Mayahudi. Kwa nini manasara Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia, ghairi almaghdubi alaihim wala ad-dallin, ad-dalluna humun nasara. Kwa nini? Kwa sababu liannahum abadu Allah ala jahlin. Kilichofanya Allah akawakasirikia ni kwamba wao wamemwabudu Allah kwa nini? Kwa ujinga. Yani mtu anafanya ibada bila kutojua. Ndio pale watu wengine wakienda Makka mathalan, asema siondoki huku mpaka niende nikazuru kabri la Hawa au Adam Madina. Nani kakwambia Adam kwa Jidda? Na au wengine wakifika katika makamu Ibrahim au kwenye Al-Kaaba yenyewe, badala ya kuomba zile adhkar na adhiya, anaanza kuomba dua za safari. Kwa nini? Subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Yani kwa nini? Kwa sababu yeye amepewa kitabu atokako ya kwamba kitabu cha dua. Sasa kila dua iliyo ndani ya kitabu afanya nini? Asoma. Na wengine aweza toka baina ruknu al-yamani na baina ruknu al-hajar al-aswad, badala ya kuripiti dua rabbana atina fi dunya hasana, yeye atashika mambo mengine aende nayo, labda ni wimbo kamwe, makasida na vitu vingine wazi. Kwa nini? Kwa sababu hakukaa akafundishwa au akaelimishwa ibada hii namna inavyotakiwa. Kwa hivyo huyu atakuwa nasallallahu alaihi wasallam ni kama wanasara, kwa sababu abada Allah ala jahala, ameabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga. Na Uislamu au Muislamu hatakiwi kuwa mjinga, hasa masala ya ibada. Watakiwa unachokifanya hata kama ni kidogo, lakini uhakikishe wakifanya kwa ujuzi, una yakini kwa lile ambalo unalolifanya. Kadhalika Muislamu anapokwenda kufanya umra atakiwa aizoezeshe nafsi yake kuwa na subra. Uwe na subra, usiwe ni mtu wa kupenda ugomvi. Na utakwenda kule, utakwenda ukapata mtu ambaye labda hujaonapo uhayati wako, yani uzito wake na urefu wake, aje akusukume wale. Kwa hivyo nawe usijaribu nawe pia kumsukuma ukatia ibada yako doa, bali uwe na nini? Uwe na subra. Uweze ukapita sehemu mtu akukanyagie kiatu, pengine wewe hupendi. Kuna watu mtu akwambia afadhali hata unipige kuliko unikanyagia nini viatu. Wewe ukapita njiani uenda Arafa ama uenda Mina, uenda kurusha mawe, mtu akukanyagie viatu, wacha kukanyagia akakusukuma haswa wala. Kwa hivyo uwe na subra. Na Muislamu wakati wowote Katika mambo ambayo muhimu kwenye ibada, atakiwa aijenge ibada yake kwa subra. Kama huna subra huwezi kutekeleza ibada. Naam, kama huna subra huwezi kutekeleza ibada. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, amrisha ahli zako wasimamishe sala na uwaamrishe kuwa na subra, wastabir, wasubirishe. Kwa hivyo subra hata kwenye sala, kama huna subra sala pia na ibada yoyote inahitaji kuwa na subra.
Ukasali pia
Usio unapenda ugomvi au ushindani, na kadhalika usizidishe tabia. Kuna watu mashallah, wakishafika kule utafikiri wewe lengo lake kubwa amekuja kufanya shopping. Akishafika Makka tayari yeye roho yake, mimi nasikia Jidda kuna soko kubwa, wajua mimi naagiziwa hiki naagiziwa kile, kuna harusi ya nani anituma, kuna mtandio fulani wahitajika. Yani wewe hata lile lengo lako lilokupeleka kule umesahau ya kwamba wewe umeenda kufanya ibada. Kwa nini usivumilie ukamaliza ibada zako alafu ndio ukaenda ukafanya nini, ukafanya mengine? Wewe una masiku siku labda 10 peke yake ndani ya Haramaini au 14 mathalan. Siku 7 utakuwa Makka, siku 7 au 5 au 3 Madina mathalan. Ya masiku yaliyobakia utatumia kwenye mambo mengine. Kwa hivyo zile siku chache ulizozipata hujui laala ndo mara yako ya mwisho kuzuru miji kama hii. Na hili mwanadamu atakiwa awe nalo, usiwe na amal, yani wewe kujipa moyo na kwamba mimi nitaishi nitakuja tena, taomba ndiyo, lakini usiwe na matarajio. Wawe fanya kana kwamba ibada hii ndio ibada yako ya mwisho, au leo kufika pale ndiyo mara yako ya mwisho, huenda usifike tena. Kwa hivyo tumia chance ulivyoipata. Kwa hivyo jihusishe na ujibidishe, hasa kwenda kusali kwenye msikiti wa Makka, sala sikupite. Ile Masjid al-Haram sala zisikupite. Jitahidi sala za jamaa zote uweko pale. Una uwezo pia hata itikaf kaa wale, soma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu sala moja unaambiwa ni sala yashinda sala ngapi? 100,000, 100,000 sala, sala moja utakayoisali. Na maksudio yake bimaana ikiwa ni swala ya faradhi moja, salatul isha, ukaisali Maka, ni bora kuliko sala 100,000 utakazosali za isha hapa Masjidi Mazrui mathalan. Na ukisali tahiyatul masjidi moja utakayosali haramul Makki ni bora kuliko tahiyatul masjidi ngapi? 100,000, kama alivyosema Sheikh Muhammad Abdul Muhsin, ya kwamba utalinganisha ibada na ibada, farudhu kwa faradhi, sunna kwa sunna. Wazi. Alhasil, ukimbilie na upiganie ajri kama zile, ziokote kweli kweli. Usiwe bakhili, la takun bakhilan ala nafsik. Usiwe ni bakhili kwa nafsi yako kwa kutengeneza au kwa kutuma yale ambayo ni ya kheri. Kadhalika Masjid Nabawi, Masjid Nabawi vile vile jitahidi kusali sala za jamaa zisikupite, na ukithirishe kusoma Qur'ani, na wala usijishughulishe na mambo ambayo yatakutoa kwenye malengo ya ibada zako. Ikiwa kadhalika una haki za watu kabla hujaondoka, kuna wengine mashallah huwa na wadia za watu, wadiat au amana za watu au duyun za watu. Unapokwenda safari kama hii, jitahidi kwanza ufanye nini? Urudishe amana kama zile kwa wenyewe. Na rudisha amana zile kwa wenyewe, au akali kwa uchache uambie na uzungumze nao, ikiwa ni deni labda uwataradhie wale ambao unaokwenda kule wale. Kisha uandike wasia, andika wasia wako, kwa sababu mwanadamu huwa saa zote atakiwa awe na nini? Awe na wasia. Na mmoja salafu salih asema haistahiki Muislamu yoyote alale bila wasia wake umekuwa nini? Maktub inda. Wacha kwamba unakwenda haji, kulala usilale bila hata wasia wako hujaandika. Je, wewe unakwenda safari? Naam, wasia na uwe wasia wako uwe ni wasia hasa, wasia wa kheri. Naam, ana kama wasia ya mitume na wasia wema waliotangulia. Mtu alikuwa akiwasia watoto wake, nyinyi ma taabuduna Min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismail. Wasia nyingine, wausie watoto, usie wajukuu, wausie majirani, wausie kadhaa, usikum bitaqwa Allah. Na wasia mwema ni kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Una wasia wowote wa mali pia uandike, na kwa sababu haujui, kama tulivyotanguliza kusema, hujui utarudi ama hautorudi. Kadhalika kwenye safari hii uwe unajitahidi kusuhubiana na watu ambao ni watu wema, marafiki wema. Kwa nini? Kwa sababu saa zote mtu mwenye marafiki wema basi huwa mambo yake na matendo yake wingi yanakuwa nini? Yanakuwa ni mema. Na yule ambaye anasuhubiana na watu waovu, basi la shaka matendo yake yanakuwa mingi, yanakuwa ni maovu, kwa sababu rafiki mwema atakuelekeza yale mema, na rafiki mbaya atakuelekeza yale ambayo ni mabaya. Wawe. Kwa hivyo suhubiana na mwema. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko kwenye dini ya mwenzake, basi utazame ni nani ambaye utakayekuwa au atakayekuwa ni mwenzako. Tayib, lidhalika hii inaweza sema kwamba ni fungu kubwa au ni nasibu kubwa ya kwamba yoyote ambaye anaenda safari hii kwa grupu ya Sheikh anaweza sema amebahatika, kwa sababu wingi, na mimi nazungumza mambo ambayo nayajua, wengi wanakwenda na watu kule hawakuna maelekezo yoyote walioyapata nyuma, na hakuna maelekezo yoyote wanaopewa kule. Tayari mshafika, munaachwa hoi, munaachwa. Sasa wewe mwenyewe Rabbi nafusi ujiangalilie, utafanya vizuri, utafanya vibaya. Kwa hivyo hii ni kheri kubwa. Akhi yuko hapa huyu asema ninakwenda umra na watu, yule mtu sikumuona ila ni siku ya kurudi. Sikumuona ila siku ya kurudi. Kuna mmoja anambia anakwenda, ameenda haji, basi babake afwan alienda haji, yule mzee hakupata mtu wa kumuongoza, ilibidi sa'i, alikwenda akafanya sa'i mara 14. Sasa hebu niambie, huyo atakuwa na viungo kweli? Yani mara 14 aenda akirudi, yani ye Safa na Marwa, na Marwa Safa ni moja. Kwa nini? Hakuna maelekezo, hakuna mtu wa kumuonesha. Kijana wake mpaka kumpata, amkuta mzee amelala chini, ameanguka, naam, achoka, amuuliza nini, akaelezea habari, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ukipata halakat au vikao magrupu kama haya, sema alhamdulillah, ukapata mafundisho huku, na pia umetatizika kule, uliza. Wallahi hii nasiha natoa, ukipata tatizo uliza yule ambaye unayakini ya kwamba anajua. Yuko mwanamke mmoja alienda, alitoka France, na majua hija za watu kutoka France ni almost 5000 euro. Wale hija zao ni ghali. Wale alhasil, amekuja na anatoa pesa zile, akiingia Makka siku ya watu kwenda Arafa, ameingia kwenye siku zake, akamuuliza bwana mmoja maskini, amwambia wewe bana, hakuna tena hija wewe, hakuna tena hija, ni ukae watu warudi, kisha mwaka ujao ni lazima uje ulipe. Angalia hatari ya ujinga na hatari ya watu kuzungumzia masaili ya dini wasiyojua. Kwa hivyo nasema ni bahati kubwa, na usikitatizika asbabu au asbabu za kuelewa tumepewa hizi, lakini pia ikiwa mahali umeghafilika pia uliza kabla hujafanya. Usijifanyie jambo alafu baadaye ndio ukasema wacha nitakwenda uliza, unaombea bana rudi tena, unakuwa tayari wajichokesha. Tayib, jambo lingine hakikisha, ambalo ni katika mambo tuliyozungumza jana, hakikisha mali yako ni mali ambayo ni halal. Hakikisha mali yako ni halali, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Jambo ambalo ni la mwisho katika adabu za safari, uwe ulete tauba kabla hujaingia kwenye ibada ya haji au ibada ya umra, utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale makosa ambayo uliyofanya.
Yale maasi, na kila mwanadamu anajua madhambi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, awe ni mwenye kutubia. Waenda kufanya ibada ya umra ama haji, tayari wewe ni msafi, na ikiwa ni kosa baina yako wewe na mwenzako, muombe msamaha, na ikiwa ni jambo la dhulma, raddul madhalimi ila ahliha, rudisha ile dhulma kwa wale ambao uliowadhulumu. Tayib, kisha yule mu'tamir anapokuwa tayari ashafika miqat, naam, awe sasa hivi ndo ataanza a'mal za umra, a'mal za umra, matendo ya umra. Akifika mu'tamir, awe ni mwanamume au mwanamke, la shaka tumesema ya kwamba sisi mara nyingi twaharimia kwenye ndege, bimaana watu wakifika kwenye miqati au muhadhatul miqat, mnatutangaziwa ya kwamba haya sasa yule ambaye anayekwenda kufanya umra afanye nini? Aharimie hapa. Kwa hivyo ni ujitayarishe kabla, naam, haujaingia kwenye ndege, na ikiwa haujawahi, baada ya kuingia kwenye ndege na ndege imetulia, huwa zile saini ishatolewa ya kwamba sasa unaweza ukafungua nini, mshipi, wala uingie zako chooni ukafanya nini, ukajitayarishe. Lakini la shaka kujitayarisha nyumbani ni bora zaidi wale. Kwa hivyo watakiwa kabla hujaharimia, kuna adabu au kuna mambo ambayo ni mustahabat. Naam, ikiwa utafanya nyumbani, naam, lakini nazungumzia nyumbani kwa sababu mara nyingi kama nilivyosema tuharimia kwenye ndege. Wale ambao ni masala ya haji ni masala mengine, au wale wenye kupita kwenye magari ndio wingi wapita kwenye miqati, au wenye kupitia Madina, lakini ghalib nafikiria moja kwa moja Makka, sio Sheikh? Tayib. Kwa hivyo ikiwa moja kwa moja Makka, kuna adabu za au mambo ambayo ni sunna kuyafanya. Hizi kuna ambazo ni amma, mwanamume na mwanamke, na kuna ambazo ni haswa kwa wanaume. Wale. Jambo la kwanza, atakiwa yule mu'tamir ujisafishe mwili wako mzima. Kusema ujisafishe bimaana uoge, na kabla hujaoga unyoe kila sehemu ambayo kuna nini, kuna nywele. Wale. Kila sehemu ambayo, sehemu yoyote ambayo kuna nywele ni sunna mustahab unyoe. Wale. Si nywele za kichwani, sababu hizo zitanyolewa kule. Wale. Jambo lingine ni mtu akate kucha zake, taklim al-adhafir, ukate kucha kabla hujaharimia au hujavaa vazi la ihram. Wazi. Na haya kama tulivyosema ni amma mwanamume na mwanamke. Ama mwanamume, naam, yustahabu lahu kadhalika atie manukato, naam, niwe ni miski, ni mafuta kwenye nywele na manukato ya aina yoyote kwenye mwili, si kwenye nguo ya ihram, kwenye mwili wako tu. Kama ukioga unavyopaka maloshe na nini, hakuna neno, bali ni sunna kutia manukato kama alivyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha, ya kwamba nilimtengeneza Mtume na huku naiona ile nini miski kwenye nini, kwenye kichwa chake, yani na huku anafaa shengia katika ibada ya umra au ibada ya haji. Alhasil, utie manukato, kisha ukishatia manukato ndio ufanye nini? Ndio uvae nguo ya ihram, ile shuka jeupe na ile nini na kikoi. Wazi. Hakuna nguo nyingine tena utakayoivaa, hakuna underwear ndani, wala hakuna vest, naam, wala hakuna socks, naam, wala hakuna gloves, wala hakuna kofia, wala hakuna chochote kwa mwanamume. Yani wewe nguo zile tu, thaubaini abyadaini, nyeupe. Ama mwanamke anavaa nguo yoyote ambayo ina nini, itamsitiri. Wala yushtaratu al-abyad, wala si sharti mwanamke awe ni nguo mwenye kuvaa nguo nyeupe, bal aula avae kama anavyovaa siku zote, avae nini, hijabu zake. Avae hijabu yake. Hijab na hijabu, sifa hijabu katika sifa zake ni nyeusi. Wale avae nguo zake ambazo zitamstiri, na ubora abaki kwa ile sitara yake ya asli. Ila mwanamke hafai kuvaa ninja, niqab.
La tantaqibu almar'a, mwanamke havai niqab wala havai nini, quffazaini, gloves. Gloves, nafikiri gloves ndo pia zinaitwa socks. Tayeb, gloves za mikononi, socks za miguuni. Wazi. Alhasil mwanamke asivae gloves. Wazi. Ama socks kwa mwanamke la haraja, hakuna nini, hakuna ubaya. Ama mwanamume la, mwanamume hatakiwi kufunika mguu wake ila ikiwa kuna udhuri ya nini, ya kwamba ni mgonjwa ahofia baridi au vitu kadhaa. Wazi. Lakini atakiwa mguu wake uwe uko wazi, na kadhalika asivae buti, yani viatu ambavyo vitamfanya nini, vitamfunika mguu, avae viatu ambavyo vitakuwa open, mwanamume. Ama mwanamke viatu vyovyote akivaa hakuna nini, hakuna ubaya. Almuhimu asivae niqabu wala asivae gloves. Lakini ikiwa anahofia kwa sababu amezoea kujifunika na anahofia wanaume ajanib, anatakiwa ateremshe nini, khimar. Kama yule mtandio wake amefunika au amejifunika nao, aweza weka ncha moja au sehemu moja kufanya nini, ya kufunika. Wenyewe wanajua, hata haina haja kuwaambia. Wanapojipamba kwenda kwenye maharusi wengine, ikiwa hawataki zile makeup zifutike, hawavai niqabu, basi wengine huchukua mtandio mkubwa akafunga na akabakisha sehemu akafanya nini, akajifunika nayo. Wawe. Tayib, kisha yani hii ndio sifa ya yule ambaye anayetaka kuharimia. Tayib, kisha akishafika kwenye miqati, maana hizi tumesema utajitayarisha kabla. Kwa hivyo ukishaingia kwenye ndege umefika, ukishaambiwa sasa kwenye miqati, na pahali sasa pakutia nia, atatia nia yake na adhihirishe nini ile nia, adhihirishe nia kusema ya kwamba labbaik allahumma umratan la riyaa fiha wala sum'a, labbaik allahumma umratan la riyaa fiha wala sum'a. Yani labbaik allahumma, naitikia muhito ya Allah ulioniita kwa kutekeleza ibada ya umra ambayo ndani yake haina riya wala sitaki kusikika, yani naifanya kwa ajili yako wewe Allah. Kisha baada ya hapo akishamaliza, naam, ataendelea na nini, na talbia. Na mwanamume yustahabu an yarfaa as-saut, mustahab awe ni mwenye kuinua sauti yake. Ama mwanamke ataleta talbia kwa sauti ya chini, na ikiwa yule aliyekaa naye karibu ni mtu ambaye ni mahramu wake, naam, hakuna ubaya akasikia nini, akasikia sauti, lakini asiinue sauti kama mwanamume. Wale hapa ndipo tayari safari ya nini, safari ya umra au ibada ya umra imeanza. Taib, ataendelea na talbia kwa kadri ya uwezo wake, kama tulivyosema sahaba walikuwa radhiallahu ta'ala anhum ajma'in wakileta talbia mpaka sauti au koza za kauka kuonesha. Na tumesema ya kwamba ibada bora alhajju wal alhajju wathajju, yani haji iliyo bora na haji na umra. Pia hata ukiwa umechoka ukapumzika, sio kasema basi itabidi nilete talbia mpaka nitakapofika Makka.
Istighfari pia sifa yake.
Ukifika kule tayari umechoka. Wazi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na wala hakuna sala maalum wakati wa kuharimia, iwe uko kwenye miqati au kwenye ndege. Sio kasema ya kwamba hasa wenye kupita kwenye mawaqit, wale wenye kuingia Madina kwanza na Madina kwanza, au wanakushuka sehemu yote ambayo ina miqati kisha ndo wakaingia Makka. Hakuna sala maalum ya kwamba utasali pale miqati ile sehemu. Na Allah Allah, na wakumbusha tena, usipite miqati bila kuharimia. Usipite miqati bila nini? Kuharimia. Mwenye kupita, man tajawaza almiqati biduni ihram fa alayhi dam, mwenye kupita miqati bila kuharimia ni lazima afanye nini? Achinje, achinje. Na hili kuna mmoja katika baadhi ya ikhwa, nakumbuka siku anambia, nilimuona Madina, nikamuuliza wewe umekuja haji? Ndiyo. Namuona amevaa kanzu nyeusi. Sasa wewe umekuja hija? Ndiyo. Umeharimia? Naam. Umeharimia wapi? Wamepita sehemu ya Riyadh, wamepita kwa Riyadh. Kwa hivyo wao wamepita sehemu ya Riyadh na wameharimia kwenye ndege, alivyoniambia.
Kisha walivyoharimia kwenye ndege wakaja Madina, na hiyo ni makosa. Makosa. Mwenye kuharimia atakiwa aende direct wapi? Aende Maka. Madina hakuna al-Kaaba wala hakuna umra, hakuna tawafu, hakuna sa'i. Hiyo kosa la kwanza. Kosa la pili, mwenye kuharimia lazima ubaki kwenye nini? Kwenye vazi la ihram. Vazi la ihram, yani usiharimie hata ukapita Madina uharimie kisha wewe uvue nini? Uvue nguo zako, ni khata, ghalat. Makosa aina ya pili aliyoyafanya. Kwa hivyo na wewe usije ukafanya makosa kama haya. Ukishaambia hadha tayari tumefika muhadhatul miqat, nawe uharimie na uanze nini? Uanze talbia na ubaki kwa vazi lako la ihram vile vile. Na ukishakuwa tayari waleta talbia, hapo sasa kuna mambo ambayo yaharamishwa, yakatazwa kufanya. Haya ndio maana ukaambiwa ihram. Maana ihramu nini? Ni kuharamishwa. Kama kwenye sala kuna takbiri inaitwa takbiratu al-ihram. Kwa nini inaitwa takbiratu al-ihram? Ni kwa sababu kuna mambo ulikuwa waweza kuyafanya au kuyazungumza kabla hujaingia kwenye sala. Baada ya kuileta takbiratul ihram huruhusiwi tena kufanya nini? Kuyafanya. Kabla ya sala hujaingia kusema Allahu Akbar, si unaweza kuzungumza mazungumzo ya kilimwengu, si unaweza kula, si unaweza kunywa, lakini ukisema Allahu Akbar hakuna tena. Ndio maana ya ihram, yani kuna mambo umeharamishwa. Kwa hivyo ukishakuwa tayari umeharimia, kuna mambo ambayo yameharamishwa. Jambo la kwanza, mwanamume hafai kuvaa nguo iliyoshonwa. Yani usivae kofia, usivae suruali, iwe ni suruali ya ndani ya nje, usivae fulana, usivae nguo yoyote iliyoshonwa. Lidhalika hata baadhi ahli ilmi wanasema ikiwa wewe unaharimia na hauna rida na izar, watakiwa ile nguo uliyoivaa uivue, uifanye kama kikoi. Yani mfano, si nimevaa kanzu hii, uvue ile kanzu uivae kama nini? Uivae kikoi, kwa sababu kanzu imeshonwa na ukivaa hivi utakuwa umevaa kitu kilichoshonwa. Kwa hivyo watakiwa uigeuze, uivae na kwa upana yake, si kwa urefu tena, uvae kama nini? Kama ihram, kama libas al-ihram mpaka utakapopata kikoi na rida. Wal alhasil. Kwa hivyo mwanamume usivae nguo ilichoshonwa, fulana, shati, chupi ya ndani na nguo yoyote, kofia, sio kavaa kepu au kavaa kofia aina yoyote. Wawe. Tayib, pia usitie manukato, mafuta, ndo ambia utie mafuta kabla haujavaa. Sio ukasema lakini kidogo nasikia kamba wacha nitie deodorant, sio haifai katika mahdhurat al-ihram. Ushavaa ile nguo khalas. Oga chupa nzima kabla hujavaa, oga geleni. Alhasil, baada ya kuvaa hakuna tena kwa mwanamume. Wawe. Kadhalika mwanamke, hili lajulikana, mwanamke haramu mwanamke kutia manukato, iwe umetia kwa ajili ya wanaume wasikie, au umetia lakini ile sehemu unaopita kuna wanaume huenda wakasikia, au umetia na huenda pengine hata hutopishana na watu, lakini maadama watoka nje na wale ndani ya gari utakuwa ni watu wa karibu yako. Hiyo maulama wanasema kwa uchache ni makruh. Ama zile nau za pili za kwanza za masala ya manukato kwa mwanamke ni haram. Ndio katika hadithi nyingine Mtume anasema mwenye kunitia manukato akatoka njiani ili wanaume wasikie harufu, aende akafanye nini? Akaoge ghusla aljanaba, aoge kama anavooga janaba. Mwenye kuoga janaba ni mtu aliyefanya nini? Alifanya jimaa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah ala mama zetu, maharusi, harusi na sijui nini, watu wachunge na ibada zao na mambo yao, masail kama haya. Taib, kadhalika usikate kucha wala nywele au nywele yoyote kwa kusudi. Usikate kucha au usikate unywele, na inaingiliana kwenye nywele ndevu pia. Ukavuta ndevu yako moja ukaifanya nini? Ukaikata, hii ni ndefu kuliko hii, amdan. Ukifanya kusudi hii pia, hiyo umefanya katika mambo ambayo ni mahdhurat al-ihram, mambo ambayo ni yamekatazwa kwenye ihram, na mwenye kufanya mambo haya lazima afanye nini? Achinje.
Alayhi dam. Kwa hivyo kama atakufanya hayo lazima ujiandae wewe na pesa za kununua mbuzi. Na mbuzi kule 10,000 kwenda mbele. Wala 500 riali, 600 mpaka 700. Wala alhasil kadhalika ni haramu ukishatia nia kufunga ndoa. Kufunga ndoa au kuingiliana mume na mke au kuinda mnyama. Kwa kukuta mnyama kwenye njiani ukamuinda, wallahi alhamdu, sasa hivi hakuna mambo kama haya wale. Au kuposa. Kwa mwana binti kule umempenda labda kwenye grupu lenu, mkaanza kuchumbishana kule wale. Kuposa pia haifai, naam, au kufungisha ndoa, naam, na mambo mengineyo. Wengine wanasema hata kuhudhuria nini ndoa, kwa sababu wewe tayari bi maana kwenye nyinyi pale kuna mtu ambaye ataka wasema basi njoo uwe shahidi. Naam, ufai kuwa shahidi wa ndoa kwa masail kwa mtu ambaye ni muhrim. Thumma ukishafika Makka, ukiingia Makka kwa yule ambaye anayekwenda kufanya umra, utaendelea na talbia kama tulivyosema. Na talbia ukishaona nyumba za Makka utafanya nini? Utazuia. Bimaana ukishafika Jidda wewe utaendelea na talbia. Ukishaingia sasa mji wa Makka ndio huu, utakatisha talbia. Si kwamba ufika Jidda useme ufika Makka, umfika Jidda, si hujafika Makka. Kwa hivyo talbia waendelea nazo vile vile. Wala ukishafika Makka umeona miji sasa, tushaingia Makka, wewe andikwa sasa Makka, basi unakatisha nini? Unakatisha talbia wawe. Na ikiwa itawezekana unapoingia Makka kabla hujaingia kwenye haram, mathalan mkashuka kwenye funduk, kwenye hoteli, lazima mtafika pale ili mweke mizigo yenu, mpumzike kidogo. Wale waruhusiwa kuoga tena, labda wasikia joto, wasikia na yaruhusiwa mtu kuoga wale, lakini usitie nini? Usitie mafuta wala ukaoga sabuni wenye harufu. Sema hapo ni sabuni tu. Wengine anasisitiza hili masala deodorant, maana mara kadhaa naulizwa na wanawake kule kule, basi shekhe, hii deodorant hii kidogo tu ambayo ina harufu haina. Ikiwa tayari ina harufu ndani yake hufai kufanya nini? Hufai kupaka wale. Tayib, thumma kadhalika waruhusiwa kulala kupumzika. Yani ukiona kwamba labda sasa tumfika ni mchana, jua kali, wacha tupumzike, tumechoka, mpaka jioni tutakwenda kufanya ibada ya umra. Lakini ujue ukilinda zile nini mahdhurat al-ihram, zile mahdhurat, mambo uliyokatazwa kwamba bado wewe uko hujaachiliwa huru wale. Thumma ukisha tayari mnakwenda kufanya ibada, ikiwa hauna udhu ufanye nini? Utawadhe, kwa sababu tawafu ni sala, na tawafu ni sala, illa isipokuwa hakuna nini, hakuna salamu na nyinginezo wale, lakini tawafu ni sala. Lidhalika mwenye kufanya tawafu atakiwa awe na nini? Awe na udhu. Na mwanamke yeyote ikiwa ameingia kule, labda akifika ameingia kwenye siku zake, hawezi kuingia nini? Hawezi kwenda kwenye msikiti wa haram, bi maana hawezi kusema wacha mimi nikafanye tawafu, na ilhali yeye kwenye siku zake atakaa mpaka amalize, kisha ndo atakwenda kufanya ibada yake. Tayib.
Dawa ya kutumia mwanamke, dawa za kuzuia asipate siku zake katika siku za haji au mfuko wa
Tayib. Sheikh nikumbusha swala ambalo baadhi ya wanawake huwa wanapokwenda kutekeleza ibada ya haji au umra huwa wanatumia dawa ili kuweza kuzuia siku zao zisiwe zenye kuwafikia mpaka wamalize ibada kama zile. Maulama mara nyingi wanaulizwa masaili kama haya na wanajibu ya kwamba ikiwa yule mwanamke ataka kutumia dawa hizi, kwanza apate ushauri wa daktari, apate ushauri wa daktari. Ikiwa hakuzitomletea madhara basi hakuna ubaya, la haraja fi dhalik. Lakini ikiwa yachelea au zitamletea madhara, na basi asifanye nini? Naam, asitumie, na atakaa ni masiku machache, siku zitakuja na itamalizika na atafanya ibada zake kama kawaida. Wallahu a'lam.
Tayib, barakallahu fik. Thumma muhrim anapokuwa tayari ameingia kwenye Masjid al-Haram, utaingia msikitini, na unapoingia msikiti wa Makka au wa Madina hakuna sifa maalum ya kuingia msikiti wa Makka au wa Madina, si wa kuingilia au kutoka. Wengine wakishamaliza watoka nyume nyume. Ndivyo wanavyoambiwa kwamba unapotoka kama ni kana kwamba wameingia kwa wachawi. Mwenye kuingia kwa mchawi anapokutoka ndo hutoka kwa mgongo. Hii makosa ni ghalat. Wale wala hakuna sifa kwamba unaingia haramu uiname na wewe mwenyewe ni mfupi, mlango wenyewe ni mrefu kuliko wewe. Hakuna kitu kama hicho. Utaingia kama unavyoingia msikiti wa kawaida. Tanguliza mguu wako au guu lako la kulia na usome dua kama kawaida, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Hakuna dua maalum ya kusoma kuingia Masjid an-Nabawi au Masjid al-Haram al-Makki. Tayib, na sunna ikiwa utaweza, sunna ikiwa utaweza kuingia mlango ambao Babu Bani Shaiba, na Babu Bani Shaiba sunna ni, lakini hakuna, si kwamba ni lazima. Na mnaweza nyinyi pengine funduku yenu iko huku au iko kule na milango iko mingi, huwezi lazima nitafute mlango Babu Bani Shaiba uko wapi?
Sisi tunawafikiwa, sisi Mwenyezi Mungu atupenda, ndio mlango wetu tunaoingia, kwa sababu hoteli yetu tukija twaja moja kwa moja mpaka katika Babu Banu Sheiba, ndio tunaingia kwenda msikitini kufanya umra.
Na alhamdulillah. Wasikia khairi nyingine kwamba Sheikh asema kwamba hoteli ambayo inshallah mtakaofikia biidhnillah inaelekeana na huu mlango Banu Shaiba. Kwa hivyo mkitoka moja kwa moja mwelekea kwenye mlango kama ule. Kwa hivyo kuwafikiwa katika walillahi alhamdu na sunna kama hii. Tayib. Thumma ukiona al-Kaaba, nyosha mkono wako, mikono yako miwili juu, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam. Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam. Kisha mwanamume anapoingia huwa tayari au akishaiona al-Kaaba, ile ihramu yako uliyokuwa umevaa juu, ile shuka la juu, utateremsha au udhihirishe lile bega moja la kulia, bimaana kwa hivyo itapita chini ya kwapa, na inshallah sina wasiwasi ya kwamba mtaoneshwa ile sifa ya kuvaa vazi la ihram unapoharimia na unapoingia au ukishaingia kwenye msikitini wawe na ukishaiona al-Kaaba, kwa sababu kuna tofauti. Na pia baada ya tawafu, ukishamaliza tawafu, baada ya kwamba umedhihirisha bega, watakufanya nini? Ulifunike, hasa wakati wa kusali, wale kusali rakaa mbili, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kwa hivyo ufinike lile bega lako, si wewe umemaliza tawafu bado bega liko wazi, la wazi. Ukishafungua ukamaliza tawafu, kisha utalifunika, alafu ndo swali zile rakaa mbili maqami Ibrahim. Ikiwa haikuwezekana kwenye maqami Ibrahim, popote ambapo utaweza kusali ikiwa kuna ziham.
Lakini mulahadha, kuna watu wengi huwa wanafanya makosa, yani utakuta mtu yuko airport mathalan, apanda ndege au yuko airport au amefika airport, yeye bega lake shaliko wazi, ushaona, na watu wengi wafanya.
Salito.
Kwa hivyo bega lile mtu atakalo liko wazi akiingia msikitini kufanya umra, pale waingia msikitini ndio bega likawa wazi, lakini wakiwa hapo airport wapi, funika bega lako, yani hapa tu basi, ukishamaliza tawafu hufunui tena bega mpaka hija umalizie.
Wazi, nafikiri tumetambihi yani kwamba usifungue bega ila umeingia kwenye msikiti wa Makka, wazi ndio ulifungue bega lako la kulia, thumma uende kwenye Hajar al-Aswad na jiwe jeusi ambalo liko baina ya ruknu, baada ya ruknu al-Yamani, wazi uishirie kwa mkono wako wa kulia ikiwa utaweza, ulibusu Hajar al-Aswad na uanze na tawafu, au ulishike na mkono, huwezi ufanye nini? Uishirie. Hii yote kwa mwanamume na mwanamke, iwe ulibusu kama alivyolibusu Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akasema innaka hajarun la tadhurru wala tanfa walaula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama Yuqabbilu kama qabbaltuk, wewe ni jiwe jeusi au jiwe ambalo halina madhara wala halina manfaa. Sio kasema umefika kwenye Hajar al-Aswad, kwa hivyo wacha hili jiwe ambalo lina baraka nyingi nami nizipate. Wengine hawasema siondoke hapa mimi na hili jiwe. Wazi, la tadhurru wala tanfa, halina madhara wala halina manfaa. Lau wasema lau sikokuwa nilimuona mtume akikubusu nami singefanya nini? Kwa hivyo ni sunna tu kwamba mtume kafanya alayhi salatu wassalam kwa kufuata sunna. Wa uwezo umepatikana alhamdulillah, haukupatikana usijilazimishe mwisho ukaenda ukatolewa roho yako kwa sababu ya kutaka kubusu Hajaru al-Aswad. Tayib, thumma ikiwa haukuweza kulishika na utafanya nini? Na ukilishika unaruhusiwa kubusu mkono wako kama alivyosema baadhi ya ahli ilm, sababu mtume alishikilia kwa fimbo kisha akabusu nini ile fimbo hapo peke yake kwenye Hajar al-Aswad, sababu kuna sunna ya kushika ile ruknu al-yamani, si kuishiria kushika tu, lakini usibusu mkono. Ama hajar peke yake ikiwa umeweza ukalishika, waruhusiwa kufanya nini? Tukabilu yadak wale. Ikiwa huwezi, kuna ile alama ambayo ya green huwa inakwenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye Hajar al-Aswad. Simama pale kisha ushirie Hajar al-Aswad, useme nini? Bismillah, Allahu Akbar. Sasa hapo ndo umeanza nini? Umeanza tawafu. Umeanza tawafu. Ukisha leta takbiri, uendelea na mzunguko wa kwanza. Utazunguka na utahadhari unapozunguka. Na kuna ile hijri ambayo inajulikana Hijri Ismail. Hijri Ismail yani kile kikuta kimekuwa kama nusu ya mwezi, na iko baada ya ile bab ya Al-Kaaba ambayo inajulikana Multazim, na kwenye ule mlango mbele yake, basi lile jiwe lile, maulama wanasema lile liko ndani ya nini au liko kwenye Al-Kaaba. Kwa hivyo usifanye tawafu ndani kule, usiingie pale ukasema wewe fanya tawafu, lizunguke pia na lile. Ukiingia ndani ushaharibu wewe. Lakini hii maqam Ibrahim hii haina nini? Haina neno, kapita katikati pale. Wala ama hijri, ile hijri hufai kuingia pale ndani, bali uizunguke pia, ile inahesabika katika tawafu ya Al-Kaaba. Wazi. Thumma ukifika kwenye ruknu al-yamani, yani ruknu ambayo kwenye nguzo ambayo ukitoka pale kwenye kona ndio unaenda kwenye ruknu ya Hajar al-Aswad, dua zote ulizokuwa ukizileta, Qur'ani ulikuwa ukisoma, istighfar ulikuwa ukileta, pia utakatiza. Kisha unaleta unakariri dua hii, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mpaka ufike kwenye nini? Mpaka ufike kwenye Hajaru al-Aswad, unakuwa umemaliza mzunguko wa kwanza. Kisha uendelee na mzunguko wa pili vile vile, na mzunguko wa tatu na mzunguko wa nne. Sunna kwa wanaume, ikiwa kuna nafasi watu wafanye nini? Mizunguko mitatu ya kwanza utembee kwa haraka kidogo, pamoja na kulinganisha miguu, yani usikimbie kama marathon, wala usio unatembea huku unajifanya kama wewe wakimbia, lakini ni kana kwamba wewe wakimbia polepole huku unalinganisha nini? Unalinganisha miguu. Mizunguko mitatu ya kwanza wanaume peke yao. Ama mwanamke naam la, kwa sababu mwanamke hatakiwi kuenda mwendo ambao huenda ukadhihirisha nini mwili wake au ukatingisha mwili wake, kama tunavyojua kama mwanamke mwili wake ni aura na ni fitna wala. Ama mwanamume ikiwa kuna nafasi, maana usione kwamba kumejaa nafasi ya kukimbia hakuna, wewe ukalazimisha ukaenda ukamsukuma mwenzako au ukamuudhi mwenzako. Hii sunna kwa sababu masahaba walifanya, Mtume alivyoamrisha alayhi salatu wassalam, baada ya Makureishi kuanza kusema angalie watu wa Muhammad wameshikwa na homa ya Madina, Mtume akamwambia tembeeni mkimbie kidogo ili wajue kwamba sisi bado tuko ngangari, ama anavyosema ngangari kinoma, tuko sawa sawa, wala homa ya Madina haijatuathiri. Wazi. Tayib. Kwa hivyo ni mizunguko ile ya kwanza mitatu ya kwanza.
Naam, kisha ukishamaliza ile mizunguko mitatu ya kwanza utatembea mwendo wa kawaida. Wala ukimaliza tawaf, ndo utakuja ile makamu Ibrahim uelekee Al-Kaaba, usielekee makamu Ibrahim. Ngine mtasema makamu Ibrahim pale pale au direct makamu Ibrahim. Utakuja nyuma ya makamu Ibrahim usome qauluhu ta'ala wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wazi. Kisha usali raka mbili na yustahabu kwenye raka ya kwanza usome suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, na raka ya pili suratul Fatiha na suratu al-Ikhlas. Kwa nini? Kwa sababu ni sura fupi na ile sehemu watakiwa usome sura ambazo ni fupi kutokamana na ile zahma. Usiende ukaanza kusoma suratul Baqara au Ali Imran ukajitia uzito ama ukawatia wengine dhiki. Wewe unaweza kuwa swali pale mwingine ataka pia kuja kusali. Kwa hivyo ufanye takhfif ili wengine na wenzako pia awapate. Tayib. Thumma ukimaliza kusali raka mbili, na kabla tumesema ukumbuke unaposali mwanamume ufunike nini? Bega lako. Na kariri funika bega lako. Mtume anasema hakuna sala kwa mtu ambaye anayesali na bega lake liko wazi. Wala. Tayib. Thumma baada dhalika sunna mtu anywe maji ya Zamzam. Na Mtume anasema almau Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam kwa yale uliokunywa kwa ajili yake, yani utapata yale ulionuia. Ukinuia kwa siha na basi insha Allah utakuwa na siha. Na kuna khibra na tajruba nyingi za maulama kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, maulama wengine sema kunywa maji ya Zamzam alikuwa na homa, mwingine amepoa. Kuna mwingine alikuwa na maradhi ya kensa, afani Allah wa iyyakum jamia, na amekunywa Zamzam mpaka kurudi daktari ambaye ananiambia unkunywa nini, nasema mimi nakunywa tu Zamzam. Wale. Kwa hivyo ankunywa Zamzam kwa nia ya shifa na Allah ambaye kwamba hashindwi na chochote, akampa nini? Akampa shifa. Na kuna hii dua pia waweza ukasema, soma Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kisha ukishakunwa maji ya Zamzam unywe umeshiba. Nasema unwe ushibe, na uweza ukachukua pia sunna uoshe na nini uso wako na ujimwagilie kwenye kichwa wawe. Thumma baada dhalika uelekee kwenye nini? Kwenye sa'i. Si wakati upo ama tu wakati? Nafikiri muda umemalizika, ila tumeweza kumaliza sifa ya umra kuanzia kuharimia mpaka kufika masala ya kumaliza tawaf. Basi insha Allah liqa alqadim watu au tazungumzia masala ya sa'i, kisha baada ya sa'i ni kunyoa. Hapo itakuwa ibada ya umra imemalizika, itakayoendelea ni ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.